Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, wana Vumbua TV, tupo katika studio za Vumbua TV, nami naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV. Katika siku ya leo tunafurahi sana kuongea na nyie nikiwa katika studio zetu, lakini mimi naitwa FABIDIGO kama nilivyo, lakini Vumbua TV nawakilisha. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kutia komenti yako hapo chini, au vile vile usisahau kushare ili habari hizi ziweze kumfikia rafiki yako Instagram, Facebook na Twitter. Baadaye tena unaweza kufanya kusikiliza hadi mwisho hii habari ambayo tumekuletea, usajili wa wachezaji wanaotaka kusajiliwa Yanga Sport Club. Lakini iliyopo ni gumzo kubwa iliyotolewa na kocha mkuu wa Yanga akiwatukana mashabiki wa Yanga pamoja na Watanzania, na viwanja vimekuwa vipovu kama alivyosema yeye anaondoka Yanga. Huyo kocha Yanga leo ametia gumzo baada ya pale akiwa anahojiwa na waandishi wa habari kwamba anaonekana kwamba yeye anaondoka Yanga, maana wengi wa Tanzania waujui mpira wanachekacheka tu, ndivyo alivyosema. Okay. Leo tunakuja hapa tukiangalia ligi kuu ya Tanzania bara imeisha jana. Hiyo ligi imeisha jana pale ambapo ligi hiyo champion ni Simba Sport Club na ya pili inaitwa Yanga Sport Club baada ya kushinda Lipuli jana. Afu vile vile inakuja timu nyingine ambayo inaitwa Azam ni ya pili, afu ni ya tatu, afu Namungo ni ya nne. Katika nne bora za juu ni hizo hapo tulizozitaja, lakini ukija chini hapa timu zilizoshuka daraja kuna timu kama Alliance, kuna Singida United. Ni timu ambazo zinaelekea kushuka daraja na zimeshashuka tayari daraja. Lakini tukiachana hayo mambo mengi yanafuata huku tukiangalia usajili uliokuwa unaongelewa sana na watu wengi kwamba Yanga wanataka kuongeza wachezaji wa aina gani. Lakini hapa imekuwa ni gumzo kubwa kwa James Kotei. James Kotei kurejea Yanga Sport Club. Yanga Sport Club imejizatiti kumrudisha James Kotei Tanzania. Yule alikuwa na kiungo wa Simba Sport Club, alikuwa anacheza vizuri sana soka na Simba ilivyofika katika robo finali klabu bingwa Afrika mwaka 2018 na 19. Lakini yote kwa yote tunaweza kusema James Kotei ndiyo kiungo bora Simba Sport Club, ndiye aliibuka kiungo bora msimu uliopita wa Patrick Aussems 2018 na 19, na akaondoka kwenda mjini Johannesburg kule Kaizer Chiefs, huko kunaitwa South Africa ambako ni Afrika Kusini, nchi hiyo ya Nelson Mandela. Lakini katika siku ya leo tumekuja na kumwangalia James Kotei anavyoongelewa na Yanga Sport Club pamoja na viongozi wake Yanga Sport Club wakiwa na uhakika kwamba James Kotei wanaweza kumrudisha Yanga Sport Club. Mimi nipo na nyie ili kumleta James Kotei katika vyombo hivi ili muweze kumjua James Kotei ni nani. Katika siku ya leo tumeongea na viongozi wa Yanga kuangalia James Kotei.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.